Jana mimi nilipata fursa ya kwenda kumpokea Mheshimiwa Rais baada ya kuwa nimepata mwaliko wa kwenda huko, na nimefika pale majira ya saa 1 saa 2 kasorobo airport, lakini nikiwa kwenye mabanda yale mabanda ambayo wanauza chai pale, ghafla wakatokea maaskari wawili, wakajitambulisha kwamba wao ni maaskari na wanahitaji kuongea na mimi. Basi kwa sababu ni askari na mimi pia ni raia, nikabidi tuambatane nao. Na baada ya kuambatana nao tukaelekea kwenye kituo kidogo cha polisi pale airport.
Na mheshimiwa, umekaa ndani kwa muda gani sero hiyo, kwa muda gani?
Nimekaa kwa muda wa masaa 6. Na tulipofika pale ndani wakaniambia unatakiwa upumzike hapa kwa muda mpaka msafara wa rais uwe umefanyaje, umekamilika. Sasa mimi nikiwa bado nimekaa pale ndani wakatokea wakaja maaskari wengine watatu baada kama muda kama nusu saa hivi, wakiwa na gari ya kiraia, wakajitambulisha kwangu, lakini bahati nzuri mmoja nikawa namtambua vizuri. Sema bwana, unatakiwa sasa utoke hapa, tuhamie kituo cha kati. Basi mimi nikaambatana nao, lakini baadaye nikamwambia kwani mimi nakosa gani? Kwanza mimi kama raia, kama kiongozi pia napaswa kujua kwamba nimekamatwa kwa kosa gani, kwa sababu ni haki yangu kimsingi. Kaambia bwana, sisi tumepata taarifa kwamba wewe mstahiki meya, kuna kitu fulani umekiandaa kibaya hapa. Basi kama kuna kitu nimekiandaa kibaya, basi taarifa mnazo, basi twende mkathibitishe hilo. Basi tukafika pale kituoni kwamba bwana, hebu niambie sasa, leteni thibitisheni hilo ambalo mnalisema hapa, na kama taarifa mnazo, kuna mtu amewaambia aje athibitishe hapa. Sema bwana, sasa mstahiki tukwambie ukweli, sisi tumepata maelekezo kutoka juu, na kutoka juu sisi tumeelekezwa na RCO, na tunajua RCO pia atakuwa ameelekezwa na RPC. Sasa RPC hatujui ameelekezwa na nani. Kweli kubwa ni kwamba sisi maelekezo tumepata kwamba wewe upumzike huku mpaka swala zima la rais liweze kukamilika, ndio baadaye tutakuachia huru. Basi baada ya kusikia hilo mimi nikaona basi ni swala la kawaida. Mimi nikawa nimekaa pale wakanichukua maelezo, lakini baadaye kufika kwenye saa 6:30 hivi akaja RCO na msaidizi wake wakaniita kwenda kwenye ofisi ya RCO. Nifika pale ndani wakaniambia bwana, unajua nyie viongozi inatakiwa mambo yenu myamalize. Sisi hapa mnatupa shida, mnatuletea mchanganyiko wa mambo mbalimbali. Sasa wewe mheshimiwa tutakuweka wapi? Natakiwa nyie wenyewe mambo yenu myamalize kule, sisi mtuingize kwenye mambo ya kisiasa. Cha msingi naenda mtafuta mtu akuwekea dhamana uondoke uwe huru. Basi nilikuwa na mtu pale akaniwekea dhamana, nikawa nimeondoka. Kwa ujumla ndivyo ilivyokuwa, ndugu waandishi wa habari. Mheshimiwa Rais jana ameshatoa maelekezo kwamba kuna haja ya sisi viongozi kama kuna kutokuelewana tukae pamoja, tukae mezani tuweze kuyatatua. Na unavyojua akishasema rais wa nchi hata yani maelekezo, na naamini kwamba maelekezo yale yatazingatiwa na viongozi wa mkoa na wilaya. Sababu shida iliyoko hapa ni viongozi wa mkoa na wilaya ndio kidogo hawajakaa vizuri. Unajua katika nchi hii ukiwa msema kweli na hasa unavyogusa kutetea rasilimali za wananchi, ni lazima ukutane na changamoto kubwa sana. Shida kubwa iko hapo. Wala sina tatizo lolote lile. Chimbuko ni kwamba sisi kama diwani kuna vitu tumeazimia kwamba mkuu wa mkoa wa Mwanza aunde kamati achunguze miradi mbalimbali ambayo kuna pesa zimetumika vibaya ama kuna pesa ambazo zimekwenda vibaya. Tukamwambia aunde tume huru. Yeye mwenyewe mkuu wa mkoa tukampa dhamana hiyo, hasa mradi wa Buhongwa, na hasa kuna wananchi hawajafidiwa pale. Ule mradi umejengwa, yani money for value haipo. Aunde kamati achunguze kuanzia mwezi wa 4, na ilikuwa ni azimio la kikao kamati ya fedha, mpaka leo haijafanyika hilo. Tukihoji sisi kwa nini kamati haijaundwa ni kosa. Tangia mwezi wa 4 tumeazimia kamati ya fedha, mpaka leo ile kitu haijaundwa. Na mimi nikiendelea kufuatilia ni kosa. Kilingine ni ujenzi holela, nimesema ujenzi holela pale mjini. Nyie mnashuhudia kwa mujibu wa sheria mpango miji ni kwamba nyumba ya mjini kisha zeeka ni lazima ijengwe ghorofa 2 na kuendelea. Lakini pale watu nyumba zinazeeka, wanatoa vibali, kila kibali wanapewa shilingi milioni 50. Wanatoa milioni 50, wanapewa vibali, wanajenga majengo ya kawaida, frame za maduka. Na ukiangalia mjini majengo yamejaa. Lakini tumesema hizi milioni 50 zinaenda wapi? Zinaingia kwa halmashauri. Baraza la madiwani likaazimia kwamba kamati iundwe na mkuu wa mkoa ichunguze ujenzi wa holela wa pale mjini. Ni kwa nini majengo yanaibuka ibuka bila kufuata taratibu? Sasa mimi kama mstahiki meya nikifuatilia ndio kosa. Na kibaya zaidi, Madiwani wangu wakaja wakashawishiwa baadaye, baada ya kuja mimi na madiwani tuko pamoja, wakashawishiwa, wakaanza kutengeneza mazingira ya kutokupiga kutokuwa ni maana mimi, na hilo limeendelea kwa staili hiyo, na mwisho wa siku chama kimekaa kimya ngazi ya wilaya, angalau mkoa pia unafuatilia, lakini wilaya imekaa kimya. Sasa unashindwa kujua hizi kazi tunazifanyaje. Sasa kama mimi nimepata dhamana na wananchi kwenda kutetea wananchi, kutetea rasilimali za wananchi, kwa sababu halmashauri ni mali ya wananchi, na mimi pale nimeenda kwa ajili ya wananchi. Unapotetea mali za wananchi unaonekana ni mbaya. Ni kwa nini hii vitu vinaenda ambavyo sivyo? Twende Fumagila. Fumagila kipindi cha Mwenge watu wamesomba maji kwenda kumwaga kwenye ile tenki la Bongo, maji yamesomba kutoka mjini kupelekwa kule, na wakadanganya kwa maji yanatoka. Na mpaka leo ukienda ukiangalia mradi umetumia zaidi ya milioni 800, mpaka leo hakuna maji, na maji hayatumiki pale, maji pale hayaendi, lakini watu wamedanganywa. Wamedanganywa watu wa Mwenge. Mimi nasema kwamba sisi, hasa mimi, nitasema ukweli daima. Atakayeniona ni mbaya, hoteli ya mbaya, lakini kazi yangu kubwa ni kumsaidia Mheshimiwa Rais. Anahangaika, anahitaji msaada, hawezi kufanya kazi peke yake, lazima na watu wa kumsaidia. Kwa sisi ambao tumegombea nafasi hizo, ni lazima tuwe imara kuweza kusaidia wananchi wetu. Kwa rais ni kwamba hajaribu kuangalia Mwanza, kwa sababu rais kuna mambo anakuja anaambiwa. Kwa sababu mimi mstahiki meya sipati nafasi ya kumwona moja kwa moja. Kuna watu ambao wanafika karibu na yeye ambaye amewaamini, lakini hao hao ndio wanayemwangusha, kwa sababu kuna mambo anampelekea ya kujionyesha kwamba wako vizuri, lakini mwisho wa siku hawako vizuri na yeye, kuna mambo mengi wanamwangusha. Kwa hiyo aweke uchunguzi wa kina, angalie hapa Mwanza imekaaje, asije toka kana baadhi ya watu nadhani ana mtandao mzuri. Afuatilie, angalie Mwanza imekaaje kuanzia ngazi ya jiji la Mwanza pale mpaka kuja ngazi ya mkoa. Ile sio eneo la umma, ile ni eneo langu limenunua kihalali na nina vielelezo. Ile ilikuwa ni ile baada ya kuwa nimehoji mambo hayo ndikaibuka ile. Mbona miaka yote ile neno nimenunua kuanzia mwaka 2008 na nina vielelezo kila kitu. Kwani huyu ndiye amekuja kuiona kwa mara ya kwanza? Ni eneo nimenunua kuanzia 2008, hata sijafikiria kuwa diwani. Umeelewa? Na nina vielelezo kila kitu. Walioniuzia wapo. Sasa leo wanasema kwamba eneo la umma wapi? Ni eneo langu. Ni baada ya kuwa nimhoji haya ili waweze kunivunja nguvu, wakaamua kuibua. Ni mbinu tu za kisiasa.